Idadi ya vijana inapoendelea kuongezeka hasa wale ambao hawana ajira, muungano wa sekta za kibinafsi KEPSA umezindua mpango maalum wa kuhakikisha vijana wanapata ajira, hafla ambayo ilihudhuriwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
President William Ruto is ready any day for the roundtable conference. Any day. Especially if agenda number one is youth.
Kwenye hafla hiyo, naibu wa rais ameahidi kuwa serikali itashirikiana na sekta za kibinafsi ili kuhakikisha taasisi za serikali zinasaidia sekta za kibinafsi ili kurahisisha utendakazi wao. Naibu wa rais akishikilia kuwa hazina ya Hustler ya bilioni 50 inapania kuwafaidi vijana.
The Hustler Fund. The biggest beneficiary of the Hustler Fund is the big private sector. When we give 50 billion to the hustlers to trade, they have no factories. Where will they buy their wares? They'll come to you. That 50 billion, you guys are likely to pick 40 billion out of it.
Kwa upande wake, waziri wa michezo Ababu Namwamba ameshikilia kuwa serikali iko ange kubuni nafasi nyingi za ajira kwa kuwapa vijana walio na ujuzi kazi kama vile zabuni ya kutengeneza bidhaa zinazotumika kwenye spoti.
If you have the work of architectural designs of the whole program, you want young architects at the table. You want young plumbers, electricians, and young people with technical skills to be part of this program.
KEPSA wakiahidi kuendelea kubuni nafasi nyingi za ajira kwa vijana hasa katika sekta ya teknolojia na kuwapa ujuzi wa kufanya kazi. Aidha, wameshikilia kuwa wanapania kubuni nafasi milioni 1 za ajira kwa vijana kila mwaka kwa miaka 5 ijayo.
We also run the Ajira program, which you heard them talk about, which targets the youth with skills, access to digital and digitally enabled jobs. The project has seen over 80,000 people linked to work opportunities, and like you heard, we are actually training them and then giving them opportunities. You've heard them, they're digitizing the judiciary, which is something that is really going to help fast track the cases. And this is what these people are doing. And incidentally, as they're doing this, we are even giving them a stipend of, I think, something around 20,000 shillings.
Vijana kwa upande wao wakiomba kupewa nafasi za ajira ili kukuza uchumi wa Kenya.
I want to call the government to let's have more opportunities for the young people in terms of the gig economy, because when COVID came, it really struck us. We had to think, we had to have think tanks. Like, we are not supposed to be in office, but we have to work.
Zablon Macharia, Undugu TV.